Kutoka pwani, mtazamaji, turejee hapa jijini Nairobi ambapo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga ametoa notisi kwa utawala wa Rais William Ruto kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya kando na kuheshimu katiba, la sivyo atakabiliana naye vikali. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uwanjani Kamukunji hapa Nairobi, Odinga amemkashifu Ruto kwa kufeli majukumu yake. Vilevile amewataka Wakenya kutolipa mikopo kutoka kwa hazina ya Hustler, mbali na kutoa onyo kali dhidi ya kuhitilafiana na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC.
Siku 94 ya utawala wa Rais William Ruto na tayari upinzani umeanza kuchachisha ngoma za ukaidi. Ahadi alizotoa Rais Ruto katika kampeni zake na ambazo hazijatekelezwa zikitumika kumpiga vijembe kiongozi wa taifa.
Shida ambayo nyinyi mko nayo hapo wananchi, wale wote ambao wamesema hapo mbele wamesema gharama maisha imepanda, si imepanda kabisa? Si bei maisha imepanda sana, chakula iko kali, bei ya nauli ya kusafiri iko kali, kodi ya nyumba ndio hiyo hiyo.
Mpango wa hazina ya mahasla ambao ni kipenzi cha utawala huu ukikashifiwa vikali ukilinganishwa na ile ahadi ya shilingi 6,000 yake Raila Odinga.
Sisi tulisema nguruwe sita, si mnajua? Tungaje nguruwe sita? Mjue sasa hii ambayo amepatia nyinyi ni deposit ile nguruwe sita. Wakitoa chukua, lakini hapana sema asante. Maana yake ni mali yenu, sio? Mwambie tena kesho nitarudi, sio? Lakini hapana kusema asante.
Pesa ya Hustler Fund haijaidhinishwa na bunge. Hiyo ni kinyume cha sheria. Mawaziri wale wamechaguliwa, tabia zao, historia yao, ukiangalia hawafai kikatiba.
Treasury haijaidhinisha. You have a duty to explain to this country. Hizi pesa mmezitoa wapi? Wangapi wanasema tunataka tujue?
Huku joto likiendelea kuongezeka IEBC kuhusu kung'atuliwa kwa makamishna wake maarufu Cherera 4 pamoja na mapendekezo ya kubadilisha mfumo wa kuwateua wanatume, Azimio wanasema kwamba watapinga vikali.
Hawa makommissioners wanne tunataka mpaka warudishwe pale wako, warudishwe pale. Bwana Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume nyingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama karagosi yake. Kama amefanya namna hiyo, kutakuwa kuna uchaguzi katika taifa letu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa haya ni maneno ambayo tutaangalia mwaka ikianza.
Na hao makamishna walitumia haki yao ya kusema la. Tukikubali hao makamishna waende, hakuna mtu atafuatilia haki yake hii Kenya. Utafinyiliwa ukiwa kwa board, chairman wako aseme ndio, huwezi ukasema la.
Uchaguzi wa mwezi Agosti mwaka huu pamoja na madai ya kuchezewa karata yakijitokeza tena.
Maana ushindi wetu ilinyakuliwa. Na sisi tunajua yale ambayo iko katika ile nyungu. Walikataa, lakini sisi tunajua tulishinda ushindi mkubwa kabisa. Sasa tukasema hapana, wale ambao waliiba na wale ambao waliwasaidia kuiba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambao walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani.
Kilele cha mkutano wa leo kikiwa hoja 10 zilizotajwa kuwa maamuzi ya Kamkunji ambayo kwa mapana na marefu yaliipa makataa serikali ya Ruto kutimiza ahadi zake, la sivyo atakumbana na upinzani mkali. Akiahidi mkutano mbadala katika maadhimisho ya siku ya Jamhuri tarehe 12, Raila Odinga ameipa notisi serikali ya William Ruto na kusema kwamba hawahitaji ruhusa yoyote panapo mkutano au maandamano.
Sio lazima tuende kwa sherehe ya mtu mwingine. Rais atakuwa na sherehe yake kule Nyayo Stadium, lakini sisi na Wakenya wenzetu tutaenda kule Jacaranda Grounds.
Wakati ukifika tuhitaji maandamano, William Ruto hatutakuuliza ruhusa, tutaenda maandamano.
Ibrahim Karanja, NTV.